أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sahihul Musnad min asbabin nuzul lil'alama Abi Abdurrahman Muqbil ibn Hadi Alwadi'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Qawluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, qad nara taqalluba wajhika fi samai, kwa hakika tunaona mibadiliko na migeuko ya uso wako kuelekea juu. Al-aya ni aya nambari 144 ya Suratul Baqara. Qala al-Imam al-Bukhari, amesema al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala fi sahihihi, katika sahihi yake juzuu ya pili ukurasa wa 48, hadathana Abdullah ibn Raja'in, ametuhadithia Abdullah ibn Raja'i qala hadathana Israil an Abi Ishaq, ametuhadithia Israil kutoka kwa Abi Ishaq an al-Barra, kutoka kwa Barra ibn Azib radhiyallahu anhuma qala, amesema kana Rasulullah, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, salla nahwa Baiti al-Maqdis, akiswali kuelekea upande wa Baiti al-Maqdis 16, kwa muda wa miezi 16 au 17 shahran, au kwa muda wa miezi 17. Wakana Rasulullahi, na alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yuhibbu an yuwajjaha ila al-Kaaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kuelekezwa yeye katika al-Kaaba, katika kibla cha al-Kaaba ambapo alipokuwa akielekea Nabiiullah Ibrahim. Faanzala Allahu ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya inayosema qad nara taqalluba wajhika fi samai, kwa hakika tunaona migeuko ya uso wako na mibadiliko ya uso wako kuelekea juu, kwa maana kusubiri wahi uteremke na kuelekezwa katika kibla ambacho wewe unakiridhia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiangalia juu akimsubiri Jibril, yani atumwe na wahi ambao ndani yake wahi huo kuwe kuna maagizo ya kwamba waondoke katika kibla ambacho alichokuwa anaelekea, aelekee katika kibla ambacho anachokiridhia. Fatawajjaha nahwa al-Kaaba, basi ilipoteremka aya hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekea upande wa al-Kaaba. Waqala as-sufaha'u minan nas, na wakasema wale watu wajinga, kwa maana wakasema wajinga katika watu, wa humul yahud, nao ni Mayahudi. Ma wallahum, kitu gani kilichowageuza hao masahaba, an qiblatihim allati kanu alaiha, nini kilichowageuza mtume na masahaba zake wakaacha kile kibla chao ambacho wao walichukua na kielekea. Allah subhanahu wa ta'ala akamshushia mtume wake maneno yanayosema, qul, sema Muhammad, waambie, lillahi al-mashriq wal maghrib, magharibi na mashariki zote hizo zipo katika milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah anamuongoa mtakaye na kumwelekeza mtakaye katika njia ambayo ilikuwa imenyoka, kama ambavyo aya hiyo ilivyokuja katika sura al-Baqara aya nambari 142. Fasalla ma'a an-nabii, basi akasali pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam rajulun, mtu mmoja, kwa maana katika ile swala ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswalisha. Thumma kharaja ba'dama salla, kisha yule mtu akatoka baada ya kusha mtume sallallahu alaihi wasallam kumaliza kuswali pamoja na yeye yule mtu. Famarra ala qaumin min al-ansar, basi yule mtu akapita katika watu katika wale ansar, fi salati al-asri, katika sala ya alasiri, nahwa baiti al-maqdis, katika upande wa baiti al-maqdis. Faqala, akasema, huwa yashhadu, kwamba yeye anashuhudia, annahu salla ma rasulillah, aliswali pamoja na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wa annahu tawajjaha nahwa al-Kaaba, na kwamba yeye alielekea upande wa al-Kaaba. Fataharrafa alqaum, basi watu wakabadilika, hata tawajjahu nahwa al-Kaaba, mpaka wakaelekea upande wa al-Kaaba. Hadithi wa akhrajahu Muslim, hadithi hiyo akasimulia vile vile al-Imam Muslim katika sahihi yake juzuu ya 5 kurasa wa 9. Wal ayatu allati nazalat inda Muslim, na aya ambayo ilikuwa imeteremka mbele ya masimulizi ya Imam Muslim inasema, wa haithuma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu, na popote pale ambapo mtakapokuwepo Basi elekezeni nyuso zenu upande huo wa msikiti mtukufu wa Maka. Alhadithi hiyo ni hadithi ambayo maelezo yake ni marefu sana, na hii ni istilahi, kwa maana hadithi mtu anaweza kaleta mahalu shahidi akisha akasema alhadith, kwa maana hadithi inaendelea. Kwa hiyo wewe kama unaitaka ukamilifu wake urudi katika zile sehemu ambazo ulikuwa umeashiriwa kwamba urudi hadithi hiyo utaikuta kwa ukamilifu wake. Akhrajahu Tirmidhi, hadithi amesimulia al-Imam Tirmidhi katika sunani yake juzuu ya 4 ukurasa wa 79, waqala, na akasema hasanun sahih, hadithi hii ni hasanun sahih. Wa Ibn Majah, na vile vile amesimulia al-Imam Ibn Majah rakmu nambari ya hadithi 1010. Wafihi sababu nuzul, na ndani yake kuna sababu nuzuli ya aya inayosema wama kana Allahu liyudhia imanakum, na wala Allah hakuwa ni mwenye kupoteza imani zenu. Wal Imam Ahmad, na vile vile hadithi akasimulia al-Imam Ahmad katika musnad yake juzuu ya 4 ukurasa wa 274. Wa Daraqutni, na vile vile amesimulia Daraqutni katika juzuu ya kwanza ukurasa 274 kadhalika vile vile. Wa Ibn Abi Hatim, na vile vile Ibn Abi Hatim kwa maana Abdurrahman ibn Abi Hatim amesimulia kama fi tafsiri Ibn Kathir, kama ambavyo ilivyokuja katika tafsiri Ibn Kathir. Wa Ibn Sa'di, na vile vile Ibn Sa'di amesimulia fi Tabaqat, katika Tabaqat katika juzuu au mujalladi wa kwanza qismun, kigawanyo cha pili. Wa indahuma ziyadatun, na kwa wao hawa wawili kuna ziada inayosema waqala sufahau minan nas, na wakasema wale wajinga katika watu, ma wallahum, kitu gani ambacho kilichogeuza mtume na maswahaba zake, an qiblatihim allati kanu alaiha, kukiacha kile kibla chao ambacho wao walichokuwa wako juu yake. Faanzala Allahu, Allah akateremsha aya, qul lillahi almashriq walmaghrib, sema ni za Allah mashariki na magharibi, yahdi man yashau ila siratin mustaqim, Allah anamuongoa mtakaye na kumuongoza mtakaye katika kuelekea katika njia iliyokuwa imenyoka. Waqala al-Imam Muslim, na akasema al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika juzuu ya 5 kurasa wa 10 anasema hadathana Abu Bakar ibn Abi Shayba, ametuhadithia Abu Bakar ibn Abi Shayba qala, akasema hadathana Affan, akatuhadithia Affan qala hadathana Hammad ibn Salama, akatuhadithia Hammad ibn Salama an Thabit, kutoka Thabit, an Anas, kutoka Anas, anna Rasulullah, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kana yusalli nahwa Bait al-Maqdis, alikuwa akiswali upande wa Bait al-Maqdis. Fanazalat, ikateremka aya, qad nara taqalluba wajhika fi samai, kwa hakika sisi tunaona migeuko na mibadiliko ya uso wako kuelekea juu. Falanuwalliyannaka, basi tunakuelekeza wewe qiblatan tardhaha, kibla ambacho wewe unakiridhia kibla hicho. Fawalli wajhaka shatara almasjidi alharam, basi elekeza uso wako upande wa msikiti mtukufu wa Maka, elekeza uso wako ule upande ambao ulikuweko msikiti mtukufu wa Maka. Famarra rajulun min bani Salima, basi akapita mtu mmoja katika Bani Salima, wa hum ruku'un fi salati alfajr, akapita mtu mmoja katika Bani Salima na hali ya kuwa wao wamo katika rukuu katika sala ya alfajiri, waqad sallau rak'atan, na kwamba tayari wamekwisha kuiswali rakaa moja. Fanada, yule mtu akawanadia, ala tamwini inna alqiblata, kwa hakika kibla, qad huwilati, tayari kimekwisha geuzwa, huko mnakoelekea siko, elekeeni kibla cha Maka, elekeeni sehemu ambao ulikokuweko msikiti wa Maka ilipo Alkaba. Famalu, basi wale watu wakamili kutafuta Alkaba iko wapi, kama hum nahwa alqibla, kama ambavyo wao walivyokuwa katika ule upande wa kibla. Kwa hiyo wakaelekea upande wa kibla wa Maka, na ikawa swala moja wameswali katika vibla viwili, na sehemu hiyo ndio ikaitwa Masjidu Qiblataini, msikiti wenye vibla viwili. Wakadha akhrajahu Ibn Sa'd, na namna kama hivyo amesimulia Ibn Sa'd katika Tabaqat, katika kismu ya pili, min almujallad alawwal, katika mujallad wa mwanzo sahifa ya 4, na hapo inakuwa imemalizika sababu nuzuli ya aya 144 ya Suratul Baqara. Tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutaingia katika aya ya 158 ambayo inasema inna safa wal marwata min sha'airillah, na maelezo yake kwa urefu ambayo utakuja kuiona katika darasa itakayokuja biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuelewe kwamba Sheikh Muqbil alayhi rahmatun min Allah, hii juhudi ambayo alikuwa ameifanya Ya kuandika kitabu hichi cha Sahihi al-Musnad min asbabi nuzul ni kwa sababu watu katika fani hii ya asbabu nuzul na katika kipengele hichi cha asbabu nuzul katika masala ya tafsiri ya Qur'ani wameingiza vitu vingi sana. Kwa hiyo amefanya juhudi ya kuzipekua zile hadithi ambazo zilikuwa zimekuja zikielezea sababu nuzul ili kuweka ule usahihi wa yale ambayo yalikuwa yamethibiti na yale ambayo yalikuwa hajathibiti, basi pia apate kujulikana. Innahu waliyun dhalika. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula, Allah mlipe kheri al-alama al-Muqbil kwa juhudi ambazo alizokuwa amezifanya za kuutumikia umma wa Kiislamu, kadhalika vile vile na kwa kila ambaye alikuwa anaotumikia yani Uislamu katika misingi yake ambayo ilikuwa sahihi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awatie nguvu watu hawa na Uislamu uwe ni wenye kupata nguvu katika mashariki ya dunia na magharibi ya dunia na katika kila kona ya dunia. Innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.